Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man sara ala nahjihi ila yaumil ba'thi wan nushur wa ba'd. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndiye muumba wetu, yeye Allah ndiye mwenye kushukuriwa, yeye Allah ndiye mwenye kuabudiwa. Pia tunazitaka sala na salamu zimwendee kipenzi wake kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha sote kwa pamoja baada ya kuwa tulikuwa tumefariki sote, lakini kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala ametupa uhai mara ya pili. Tunasema alhamdulillah. Ya Allah, tunakuomba katika siku ya leo tukufu, siku ambayo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada, tunamwomba Allah baraka na amani katika kikao chetu cha kheri. Naam, dada zangu ambao tumejumuika ndani ya jumba letu lizuri sana, sawa na tangazo letu na nasaha zetu kwenu na kwetu sisi na wale ambao wamebaki nyumbani, tuwafikishie nasaha hizi, zinaweza zikatujenga katika uhai wetu wa dunia. Tukumbuke ya kwamba tunaishi lakini tutakufa. Tukumbuke ya kwamba tumezaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na katukirimu uhai, lakini tutakufa tu. Wamekufa wengi sana dada zetu kama nyie, bado mabinti walipenda dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua. Na kwa nini mimi na wewe tuishi katika dunia na tusahau ya kwamba kifo kipo? Tukumbuke ya kwamba kifo kipo, na Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kila mmoja, kila dada, binti yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kutokana na kheri alizozitanguliza, kutokana na matendo yake mazuri aliyoyatanguliza. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho kwa mwema. Leo katika nasaha zetu ni nyingi sana, ni nyingi, na tutakupeni baadhi ya nasaha, na huenda nasaha ikanifaa mimi na ikakufaa wewe, na hata ambaye alibakia nyumbani itamfaa. Moja miongoni mwa nasaha yangu kwangu, kwako wewe, wasema ihris ala adai salati fi waqtiha. Na hii ndiyo kubwa sana dada yangu, dada yangu mpendwa, wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujihimize au mjihimize kutekeleza sala kwa wakati wake. Dada akisali sala kwa wakati wake, hiyo ni dalili tosha dada yetu ni mzuri sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada yangu, usikubali sala vipindi vitano vikupite kwa siku. Wallahi, katika kitu ambacho kiweke kwenye akili yako, sala tano kwa siku. Fanya shughuli zako zote na ubize wako wote, lakini tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Na mkumbuke Allah tabaraka wa taala amesema fawailun lilmusallina, na adhabu kali itawapata wanani? Ni wale wenye kusali. Ni wanani Allah? Ni wale ambao wanaopuuzia sala, ndio watapatwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe dada yangu wa Kiislamu, bado nakupenda mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi huyu siwezi nikaipoteza fursa ya kumsujudia Allah, siwezi. Na hata niwe wapi, niwe na shughuli gani, muda ukifika 6:30 lazima nichukue udhu wangu nende katika msala wangu nikamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tujihimize mimi na wewe, hilo ni jambo la kwanza. Wa itqanihi wa adami sahwa, na tuitakase sala yetu. Pindi unaposimama kwenye msala, dada yangu, na saa, pindi unaposimama kwenye msala wako, fikira zako zote ziende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia kwanza unaiacha pembeni, usisahau dada yangu, fikira zako zote ziende kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Hiyo ni nasaha yangu ya kwanza. Na ama nasaha ya pili, wahrus ala adai sunnatu rawatibi.
Dada yangu wa Kiislamu, jihimize sana na kusali sala za sunna qablia wa baadia. Unasali duha, unasali salatu lishraqi. Hizi ni sala ambazo tutakupangieni kwa wakati na huenda katika kikao chetu hicho ukafaidika, dada yangu wa Kiislamu. Hizi sunna za qablia na baadia, salatu alfajri, unasali raka mbili kabla ya kusali sala ya alfajiri. Dada, umeyasikia haya? Yatekeleze kwenye kichwa chako. Sali raka mbili kabla ya alfajiri. Nasaha nzuri nakupa dada yangu. Mnakumbuka mja mwema Luqman? Luqman alikuwa ni mja mwema, na hadi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an kaleta suratu Luqman. Huyu Luqman sio mtume, la, sio mtume, hapana, bali Luqman alikuwa na kijana wake. Katika nasaha za mja mwema Luqman alimwambia, ewe mwanangu, simamisha sala, aqimi swala, simamisha sala kijana wangu, waamur bil ma'ruf, na ulinganie mazuri kijana wangu. E dada yangu, na mimi kama kaka yako, rafiki yako, imamu wako, shekhe wako, na kuhusia na najihusia tuweze kusimamisha sala tano na hata tusali sunna za kablia na baadia. Kina dada, jihimize sana kabla ya alfajiri kusali alfajiri, sali raka mbili. Hizi raka mbili ni bora kuliko vitu ambavyo vinapatikana mbinguni na ardhini. Mbinguni kunapatikana pepo, moto, malaika, pako bahari, pako msikiti wa malaika wanaingia kwa siku, wanaingia kila siku malaika 70 kwa huyo msikiti ambao unapatikana mbinguni, dada yangu. Lakini raka mbili ni bora zaidi kuliko hivyo vyote vinapatikana mbinguni, na sio tu mbinguni, na hata ardhini kuna binadamu, kuna milima, kuna minyama, kuna bahari, kuna mito. Hizi raka zako mbili wewe ni bora zaidi. Usisahau dada yangu, hiyo nasaha yangu ya kwanza katika zile sunna za asubuhi. Wakina dada, kuna raka mbili zinasaliwa, inaitwa swalatul ishraqa, ni sala ya jua linachomoza. Jua linapochomoza dada, jitahidi baada alfajiri. Ukishasali alfajiri usikimbili kulala dada, au usikimbili kulala. Watu wengi sana wanakosa fadhila kama vile hizo. Jaribu usali raka zingine mbili. Ukiona tu jua limepanda, jua limechomoza, sali zingine raka mbili. Inatoka swalatu al-ishraqa. Mnaona kisi niko nakwambieni hivi, ukidumu na haya mambo ambayo ninayokuambia, dadangu utabadilika. Dadangu utabadilika hata kwenye uhai wako na Allah subhana. Tena Allah tusi tunamjaribu. La, ukitaka kufanya kitu fanya kwa ajili ya Allah, utaona mabadiliko katika maisha yako. Unasali zingine raka mbili za jua kuchomoza. Dada, kama utafanya shughuli zako za nyumbani, khair wa baraka. Inapofika saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, hapa tunazungumzia muda wa asubuhi. Kuna ile swalatu duha, zile zingine utasali zingine rakaa 2 au utasali rakaa 4 au utasali rakaa 8 wala 10, yote tu kadri na uwezo wako. Hizi ni sala za suna, ni ambazo watu wengi sana wameghafilika, wataki kuzisali. Lakini nasaha yangu dada yangu wa Kiislamu, wewe ni dada ambaye uliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sali hizo raka za suna, na hata sio tu hizo hizo tu sala za suna, dada yangu wa Kiislamu, hapana, la bali bas ihrisu ala siyami, jihimize kuna kukuswaumu dada wa Kiislamu, jihimize kuna kuswaumu. Swaumu leo baadhi yetu tumekalia ni swaumu za Ramadhani tu basi tu. Pako swaumu siyamu almustahabba, ni swaumu za kujitolea, au siyamu tatawwu'un, ni swaumu za kujitolea. Wakasema siyamu yaumul ithnain wal khamis. Dada, jihimize kufunga lendi na jeudi. Lendi na jeudi ni swaumu nzuri sana. Dada yangu, nasaha yangu kwako wewe, Utoke leo katika tariki ya leo useme ya kwamba nilisikia da'wa ya leo katika nasaha za imamu, katuambia tuwe tunasali, tuwe tunafunga swaumu za lendi na jeudi. Na sote hizo hizo dada yangu, kuna siyamu ayyamul bayd, zile swaumu za baydha inaanza tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15 katika tariki za Kiislamu. Lakini tujihimize na kufunga swaumu za baydha, dada wa Kiislamu, na kuhusia na najihusia mwenyewe. Ukiwa na tabia ya kufunga swaumu kama vile hizi, wallahi Mungu wangu shahidi, katika siku ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada utayaona mabadiliko ya ndani ya maisha yako. Mabadiliko ya ndani ya maisha yako utayaona. Wasaumu yaumu Ashura, na kufunga swaumu ya Ashura inapatikana inakuwa ni ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu, inakuwa shahrul Muharram, inakuwa ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, inakuwa ni swaumu ya tarehe 9 na tarehe 10. Aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipofika Madina, aliwakuta Mayahudi na Manaswara wakifunga hizi swaumu za Ashura. Wao walikuwa wanafunga tarehe 10 tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, sisi Waislamu tusiwi kama vile Manaswara na Mayahudi, hapana, bali sisi tuanze tarehe 9 na tarehe 10. Dada yangu wa Kiislamu, hii ni swaumu nzuri sana, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwokoa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Dada yangu wa Kiislamu, na kuhusia katika nasaha yangu ya leo nzuri sana, tujihimize kufunga swaumu ya Ashura. Wakina dada, na sio tu hivyo hivyo, kuna swaumu ya yaumu Arafa. Allah, Mwenyezi Mungu tunakuomba tu utujalie tukutane na mwezi mtukufu wa Dhulhijja ya Rabbi. Hii swaumu ambayo inapatikana tarehe 9 za mwezi wa 12 wa Kiislamu, siku ya Arafa inakuwa ni tarehe 9 za mwezi wa 12 wa Kiislamu. Ile swaumu ni swaumu ya wajibu. Waliyasema wana wa elimu wakasema ya kwamba yoyote ambaye atakuwa na nguvu na afya njema na akakutana na siku ya Arafa kisha na akakataa kufunga, basi huyo mtu anapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujimi dada yangu nakuhusia, wallahi nakuhusia dada yangu wa Kiislamu, bado nasema nakupenda mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujihimize kufunga siku ya Arafa. Masha Allah, mara nyingi sana katika jumba letu hili, mashallah, mama yetu anapenda kuwakusanya watu, mnakuja hapa mnafanya dhikri, mnamtaja Allah kuanzia asubuhi, kulikoni kubakia nyumbani. Tumebakia mabarabarani, watu wengi wako barabarani katika siku ya Arafa. La, ni siku ya kutulia sehemu moja. Tunajua ya kwamba mahujaji wanasimama katika mlima wa Arafa kuanzia baada ya alfajiri, wako pale, watatoka pale jua kuzama, ndo wanaelekea wanarudia. Ni sehemu inaitwa Muzdalifa. Kwa nini mimi na wewe tusibaki sehemu moja? Na sisi ni siku nzuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekezea malaika, anawaambia malaika, tizameni duniani mtawaona wanani? Malaika wanasema tunaona watu weupe tu sana. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema basi hao ni waja wangu, hao ni watu wangu mimi, na ninajivuna mimi Allah kuona watu wangu wamebaki kutwa nzima wakiinua mikono wakinitaja mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje mimi na wewe tusishindi ndani ya nyumba kama vile hii, tukajilazimisha kuja kushinda hapa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuyataka na kumtaka radhi Allah na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakina mama, enyi wakina dada, siku ya Arafa ni siku nzuri sana kwa kweli. Tumwombe Allah Mwenyezi Mungu atupe afya na uhai tuweze kuidiriki siku ya Arafa. Naam, wakasema hata kuna swaumu ambazo zilipita juzi juzi ya zile sita tu Shawwal. Watu wengi sana wakufunga Shawwal. Kwa nini? Dada yangu wa Kiislamu, kwa nini bwana haukufunga sita tu Shawwal? Mimi nakuuliza. Ikiwa kama mimi nimefunga Shawwal, kwa nini wewe ulikataa kufunga sita tu Shawwal? Hizi ni swaumu za sunna. Dada, nasaha yangu, Usikubali ukaishia kwenye saumu ya Ramadhani tu. Ungejitahidi kufunga na saumu ya sita tu Shawwal. Hizi zote ni swaumu ambazo ni swaumu za kujitolea. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki na atukubalie swaumu zetu hizi na atujalie tuwe wenye kuzifunga maswaumu za sunna ya Rabbi. Wakina dada, hii ni nasaha yangu ndani ya swaumu, zisitupiti kheri kama vile hizi, wallahu a'lam. Na katika nasaha yangu nyingine wakasema ihris ala sitri sataraka Allahu bil iman. Dada yangu wa Kiislamu, bado nasema nakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jihimize katika kujisitiri. Wadada wengi sana wanajiacha miili yao barabarani. Wadada wengi sana wanajitembeza hovyo miili yao ikidhihirika barabarani. Subhanallah. Katika aibu ambayo dada wa Kiislamu kudhihirisha mwili wake nje. Ni aibu kumuona dada wa Kiislamu kudhihirisha mapambo yake nje. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yubdina zinatahunna. Enyi wakina dada, ndo Allah anasema, enyi wakina dada wa Kiislamu, wala yubdina zinatahunna, na wala msidhihirishi mapambo yenu, miili yenu, nywele zako, miguu yako, mikono yako na hata sura yako kama ikiwezekana. Subhanallah. Zamini dunia leo, mazingira ya leo tunaishi, dada yuko mitandaoni kweli. Wallahi dada yuko mitandaoni. Ukifungua WhatsApp utamkutana dada yangu yuko pale, ukifungua Facebook utamkutana dada yangu yuko pale, ukifungua hii mitambo imekuja kama ndo TikTok, wadada leo wanajiuza masura zao, kila chakula dada kizuri, dada anataka kiposti, kila kitu, na yeye mwili wake wote dada anajiposti kwa kweli. Ya subhanallah, mwanamke ni sitara. Dada niliua, ni ua ambalo nilakuja kumwagiwa maji, dada linachanua basi. Ila sio wadada wa leo ambao tuko tunawaona mitandaoni mpaka tunasema kweli hawa ni wadada wa Kiislamu hawa. Dada, kama uko na picha Facebook, nenda kausitoe kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena usiniogope mimi, hapana. Dada, kama uko na picha TikTok, nenda ukazitoe kwa ajili ya Allah. Na ukiyafanya haya mambo utajinusurisha wewe mwenyewe. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie wake zako, wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Bi Khadija, Bibi Aisha, Bibi Zainabu, Bibi Zainabu, Bibi Ruqayya, Umu Salama, ala kawaambie wake zake wote, wa banatika, na uambie mabinti zako Fatima, Ruqayya na Zainabu na Umu Kulthum, waambie mabinti zako Mtume. Anasema aje Allah, wa nisa'il mu'minina, na uambie wanawake wetu wa dada zetu ndio nyie. Ndio Allah, huyu ni ujumbe umetoka mbinguni unakufahamisheni nyie wa dada zangu. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah anasema waambie wadada wa Kiislamu wa Burundi wajihifadhi, washushe mavazi yao, wavae jilbabe zao. Dada vaa jilbabe, dada yangu vaa jilbabe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada usivae jilbabe sababu ya kumwogopa fulani. Dada usivae jilbabe sababu ya kutaka kujionesha mimi navaga jilbabe. La, vaa jilbabe kwa ajili ni kivazi kitakatifu kwako wewe. Asema Allah, yudenina alaihinna min jalabibihinna, waambie Muhammadi washushe mavazi yao. Dada wa Kiislamu, heshima yako wewe ni kujisitiri tu. Wallahi, yani heshima yako wewe dada ni kujisitiri. Ikiwa kama kwenye jeneza lako, mauti yako, wanashona sanda yako, wanakushoneaga jilbabi, wanakushonea mtandio, wanakushonea kanzu na wanakushonea na jipe. Tizama katika sanda ya mwanamke ni tofauti na sanda ya mwanamume. Tizama sanda ya mwanamume ni shuka tatu, lakini sanda ya mwanamke inachukua hata shuka 5, 6, 7. Kwa nini? Ni kwa sababu ya sitara yako, wanakusitiri. Dada wa Kiislamu, wewe Tunapokusitiri hivyo dada yangu, kwa nini wewe ulishindwa kujisitiri bado uko duniani hapa? Ya Allah, anasema maneno mazuri sana mke wa Ali bin Abi Talib, Fatima Zahra. Huyu ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio binti pekee alibakia katika uhai kwa watoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wote wamekufa, watoto wa sita wote wamefariki, pakabakia Fatima duniani. Anamwambia Fatima, anamwambia mme wake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, anamwambia Ali, mme wangu, mimi Fatima, siku nikifariki mimi mke wako, na kuomba uweze kunisitiri kwenye shimo langu la kaburi pindi mnaponiteremsha mwana ndani, na kuomba mme wangu waweke shuka juu ya kaburi langu ili maswahaba hao wasiwezi kuona mwili wangu. Kwa nini? Ni kwa sababu Fatima anasema nilivyokuwa duniani au nilivyokuwa hapa duniani, mme wangu najisitiri, natembea kwa heshima, najiweka mavazi ya mazuri kama gisi Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha. Na ndio hivyo hivyo, naomba mume wangu, naomba siku nitapoondoka dunia mimi Fatima, naomba niweze kusitirika kwenye shimo langu la kaburi. Na ndio maana dada yangu wa Kiislamu, tunapokwenda kuwasitiri wakina mama kule, ni jeneza la mwanamke, ni jeneza la mwanamke, na hata kaburi lake kule tunawekaga shuka juu. Shuka tunaiweka juu. Hii ni sunna ilianza kule kwa Fatima binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo la ajabu, leo dada yangu anatembea kichwa wazi juu ya sherehe ndogo, sherehe ya harusi tu basi kidogo, au ya laidi imefika laidi, dada anaingia kwenye salo, wanamdefrize nywele, mashaallah, gisi Allah amempa maumbile, dada hadi anaweka kopi za macho kweli, kopi dada wa Kiislamu. Wallahi, katika mambo ambayo ni haram na Allah amewalani katika hadithi ndefu sana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laana Allah, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie wanani ya Rasulullah, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie wale ambao alwasila walmustawsila, wale wenye kuunganisha nywele zao. Wakina dada wengi wanaunganisha nywele sababu ya sherehe ndogo tu. Unaunganisha nywele dada yangu wa Kiislamu kweli, na Allah amekuumba katika maumbile mazuri na amekupa nywele zako nzuri na tireni, lakini wewe unataka kufanya modification ya nywele zingine, unaunganisha na nywele za asili ambazo Allah alikuumba nazo. Dada, ni aibu sana dada, wallahi ni aibu. Katika watu wamepata laana ya Mungu, laana ya Allah, yule ambaye kaunganisha nywele zake. Na sio huyo huyo tu, walwashima walmustawshima, na wale ambao wanapiga tatuaje. Wakina dada wengi wanapiga tatuaje kwenye miili yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wadada wengi wa Kiislamu tatuaje, hapana hii tatuaje za hino wamemchora, tatuaje ile ile ambayo mnaifahamu wewe. Dada wengi wa Kiislamu ni aibu kumwona dada yangu mpendwa, tena ana jina lizuri la Kiislamu, mama yake ni mcha Mungu, baba yake ni mcha Mungu, ila dada yangu anapiga tatuaje. Hapana, haiwezekani kwa dada wa Kiislamu mwenye kujitambua, mwenye kujua maadili mazuri. Dada, hii nasaha yangu iweke kwenye kichwa chako. Nenda kawafikishie wenzako, waambie kupiga tatuaje, kuunganisha nywele ni haramu. Wamelaaniwa wakina dada kama vile hao. Na sio hao hao tu waliopata laana, na wale ambao wanachonga meno yao kwa kutafuta mwanya. Unakwenda kwa sonara dada, kweli dada, unakwenda kwa sonara unatafuta mwanya. Ni Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri tayari, Allah ameyapanganisha meno yako vizuri, lakini wewe unasema anataka nimkosoe Allah, nataka nimkosoe Allah. Mwenyezi Mungu bwana hawezi kuniumba na meno yangu ya hivi, lazima nipate mwanya kwenye meno yangu. Kweli dada, umekujitambua kwani unaweza kufanya hivi? Hapana. Dada yangu, sikiliza nasaha yangu, yaache mambo ya kidunia. Tunaacha kuigaiga, tuache kuiga. Hapana. Na sio hao hao tu ambao wamepata laana ya Allah, na hata wenye kuweka kope ya macho. Kweli unaweka dada, unataka uzuri gani ambao Allah ameshakuumba hivyo bado? Mashaallah, dadangu uko mzuri sana.
Wallahi siku moja chukua kioo, jiangalie dada, na kuomba kwa ajili ya Allah. Chukua kioo, jiangalie, alafu ujikosoe wewe mwenyewe kama utayaweza. Jiangalie, masha Allah, mimi ni mzuri. Tena useme mimi ni mzuri kwa hii kala ambayo Allah ameniumba, kwa hii rangi yangu ambayo Allah ameniumba, hivi hivi kisi nilivyo niko mzuri. Alafu utaposema ni mzuri, jaribu nenda kwenye sijida moja kwa moja, Allahu Akbar, unafuna sijida, unamsabihi Allah subhana rabbiyal a'la. Mwenyezi Mungu nakutukuza wewe Mungu wa juu, ulivyoniumba naridhika, naridhika Allah. Dadangu, nasaha nzuri sana. Jiangalie kwenye kioo mara pili mara tatu. Anasema Allah, unapotaka kumjua Allah kama ni mkubwa, tazameni mbinguni. Inua macho mbinguni. Na Allah anasema katika Suratul Mulk, rudia tena mara ya pili, hapana mara moja tu. Piga tena macho mbinguni, angalia mbingu gisi Allah alivyoita, yani gisi Allah gisi alivyoiumba. Rudia tena na tena. Ukishaona kama mbingu imesimama pasina kuwa na nguzo kama vile hizi, sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu utakasike kwa ukubwa wako. Na ndio gisi mwanadada, jitizame maumbile yako gisi Allah alivyokuumba. Na kutaka kuyaona hayo, tizama minyama gisi Mwenyezi Mungu aliumba, mbuzi, kondoo. Anasema Allah, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada. Hivi kweli mtu mwenye kutembea amesimama kanyooka ndio kaongoka? Lakini Allah anasema yani amman yamshi sawiyan ala sirat. Hivi mwenye kusima, hivi mwenye kutembea anaweka kichwa chini anatembea, hivi kweli huyo ndio mwanga, yani ndio mwenye kuongoka? Yani amma yamshi sawiyan ala sirati mustaqim, au yule ambaye anatembea amenyooka ndio mwenye kaongoka na kafata njia iliyonyooka. Wakina dada, ukitaka kujiangalia, tizama gisi mbuzi gisi inavyotembea, kondoo inavyotembea. Mwenyezi Mungu aliiumba na kaiweka sura yake itizame chini hivi. Ila mimi na wewe Allah ametuumba sawiyan ala sirati mustaqim, yani Allah ametunyoosha, tumeumbika vizuri katika maumbile mazuri. Dada yangu wa Kiislamu, acha kupasua sijui mwanya. Unataka nini dada? Na hata wengine wanajitubua so wake maskini, una rangi nzuri, hiyo hiyo rangi yako ambayo Mwenyezi Mungu amekuchagulia ya maji ya kunde, ya weusi, ya wekunde kidogo, hiyo hiyo rizika nayo dada, hiyo hiyo rizika nayo. Sema alhamdulillah, Allah, hii rangi yangu ambayo umenipa nashukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ila leo akina dada hapana, anasema Mwenyezi Mungu waache nibadilike. Dada, sataraka Allahu bil iman. Kila yule ambaye aliyejisitiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakusitiri na atakutengeneza imani. Allah ataijaza imani kwenye kifua chako. Unajua leo tunakosa imani. Imani tulikosa kujijenga kimavazi, kimwenendo, kisuna. Dada yangu bana hawaga na sali, dada yangu kama kisali ni sala za kusemwa, dada bana hawaga na mtaja Allah, dada bana hawaga nasoma Qur'ani, dada bana hawaga nasikia mawaidha. Ndio maana leo tunakosa imani kwenye vifua vyetu. Lau kama tungejawa na imani kuwa tunajibaze na kuyafata mawaidha mbali mbali, tungeliongoka. Dada yangu Muislamu, ukumbuke kwamba kesho utakuwa mama wewe. Dada, wewe utakuwa mama wewe. Mazingira ambayo uliokuwa nayo haya ndiyo Allah subhana atakuja kubariki kizazi chako, na hata mume wako Allah atamuongoza kupitia wewe. Akasema yani inda khurujika min almanzilika, dada, pindi unapotoka nyumbani jikontrol. Jikontrol. Limetoka aje? Je, nimejistiri kwenye kichwa changu, nimeweka mtandio? Je, nimeomba dua ya kutoka barabarani? Watu wengi hatujui dua ya kutoka barabarani. Hatujui dua ya kutoka barabarani. Sijawahi kutoka kwetu mimi Mwalimu Masudi bila kuomba dua ya kutoka barabarani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Nambeni dua kama ni nzito kina dada. Dada zangu Waislamu, bismillahi Rudilieni. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Hii ndio dua ya kutoka barabarani. Toka na mguu wa kulia. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Nasaha yangu iweke kwenye kichwa dada yangu wa Kiislamu. Baada ya kuomba dua yako hii, tizama mavazi yako sasa. Je, nimetoka vizuri? Kuna watu wananitizamaga sana. Nimetoka vizuri? Nimetoka vibaya. Rejea nyumbani tena, vaa mavazi yako, na hata ikiwezekana weka niqab. Ikiwezekana weka niqab. Naam. Tunaishi katika wakati mbaya sana, wakati wa fitna sana. Wakati wa fitna sana. Dada, weka niqabu. Dunia ya leo sio dunia ambayo imeharibika. Leo yani leo yani nakusudia yani hanasa ni nyingi sana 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 kwa kweli. Naam, satira min ra'sika, jisitiri kwenye kichwa chako, wa hatta al-akhmas qadamaika, na hata unaweza kuchukua hata socks ukavaa kwenye video, yani viganja vyako vya miguu, ili tu iwe ni sitara kwako. Dada yangu, vaa hata socks iwe hata ni sitara kwako. Wala talbisu alqasir wala dhaiq wala pantalo. Dada wa Kiislamu, usijaribu kuvaa mavazi mafupi, zile jipe fupi. Maskini dada zetu wengi wanasoma masomo ya kizungu. Dada zetu mnasoma masomo ya kizungu ndio, lakini katika lile shule lile shule yana mavazi ya kikafiri, wamekupeleka wazazi wako, na hata wazazi wako mashaallah, huenda dini yao ni ndogo, wanakuvalisha jipe. Dada wa Kiislamu, aibu. Dada yangu, ni aibu kuona umevaa jipe inaonesha mapaja yako, yanaonesha mavazi yako yote ya Mungu. Dada, jikontroli. Dada yangu wa Kiislamu, usikubali, mwambie mama, hapana, mimi ni Muislamu mwanamke, najiheshimu mama yangu, yale masomo hapana, nitafutie masomo ambayo yanavaa sitara. Yapo akina dada, yapo. Nimekutana na binti mmoja za pale Komibu za Jabe, niko nateremka. Huyo binti ni mwanafunzi wetu wa markazi, mashaallah, Mwenyezi Mungu amuongoze na muhifadhi dada yetu huyu. Dada kule markazi, kama vile leo dimanche, dada anakujaga na mavazi kama vile hayo ya jilbabe na niqab. Sasa dada nakutana naye, namuona ndo dada ndo anaenda shuleni. Dada kuniona, dada akataka kukimbia. Nini? Kutokana na mavazi ambayo dada yangu kayavaa. Nikamwambia dada, hapana kukimbia, nimeshakuona wewe, njoo karibu yangu. Dada kanifikia, naambia kweli dada wa Kiislamu unaweza kuvaa jipe ya umu. Mnaona masomo ya Wakongomani ambayo huko kujuma majabe majabe huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dada alitoa machozi, dada alilia, anambia Mwalimu Masudi, nifanye nini? Ni wazazi wangu ndio wamenileta katika ya masomo ya, nilikataa, mama akaning'ang'ania nisome hivyo hivyo, nivae mavazi ya kishaitani. Dada anatoa machozi mbele yangu. Inna lillahi. Mimi nitafanya nini zaidi ya nasaha nimempa tu dada yangu huyu. Kina dada, yani jiwekeni mbali na mavazi ya mavazi mafupi na hata mavazi ya kubana, wadhaiq, mavazi ya kubana. Mama yuko tayari kukushonea ile mamodele yenu mnasemaga ndo poisson. Si ndo ile kanzu inabana huku juu afu chini nafanya nini? Inaachilia poisson. Tena wale wazazi wa Kiislamu wa mama zenu ndio wanawavikaga mavazi kama vile haya. Tena dada anatembea na mama yake barabarani, afu la ajabu mama kavaa jilbabe, mtoto wake amevaa nini? Poisson. Ya Allah. Dada wa Kiislamu, jiheshimu na umwambie mama, mimi ni binti wa Kiislamu, mama yangu ninunulie mavazi mazuri, mavazi ambayo sitaki niyadhihirishe, kama vile Allah alivyosema tuvae jilbabe zetu na wala tusidhihirishi mapambo barabarani. Dada yangu wa Kiislamu, jiepushe na mavazi kama dada, kama uko na zile kanzu zako na zile joho za mipira, mna majoho yenu ya mipira, nenda kazi chane chane, kaziunguze. Dada, nasaha hiyo, dada yangu, weka mwakili, na ukivaa na Allah shahidi. Nasema leo ni dimanche, ukirudi kuvaa nguo za kukubana, e Allah, wewe ni shahidi kwa huyu dada huyu. Ya Allah, narudi kusema mara tatu. E Allah, dada yangu akirudi kuvaa mavazi ya kumbana, wewe ndio shahidi na wewe ndio utaamua, Allah subhanahu wa ta'ala. Dada, jiepushe kuvaa suruali, pantalo. Dada wengi wanavaa suruali sana za jeans, tena suruali za wanaume anavaa kabisa, na hata wengine wanashonesha zile TC vile vitambaa vyenu, lakini unashonesha yani style ya suruali na kajuu kake kadu. Aje tu dada wa Kiislamu unavaa suruali na anatembea, dada anatembea, subhanallah, dada anatembea. Unataka nini dada? Nini la ajabu wewe unataka kuwaonesha nini walimwengu zaidi ya kujikogotea shari na shaitani unatembea naye usiku na mchana? Unavaa suruali we dada? Hapana, usirudi tena dada yangu. Na kuhusia, chukua nasaha kutoka kwa Mwalimu Masudi siku ya leo, usirudi kuvaa pantalo hata siku nyingine tena. Yaweke mavazi yako ya kisheria, vaa mavazi yako. Ukitaka kutoka, hizi ndio nguo zangu za kutokea ni hizi, Masha Allah, hizi ndio nguo zangu za kwenda kwenye vikao ni hizi, na hizi ndio nguo za kushindia nyumbani. Zigawe nguo zako, zigawe nguo zako dada yangu, lakini hapana kuvaa pantalo tena hata siku nyingine, dada yangu wa Kiislamu. Leo tuko tunaiga Ulaya, leo tunaiga wapi? Tunaiga Ulaya na hizi television. Hizi television ambazo wazazi wetu wametuwekea nyumbani, aseme ndio maendeleo. Acha, nimemwekea television nyumbani watoto wangu jua sitembei Sheikh. Television ni haramu. Nasema kwa sauti pana, television ni haramu. Labda utaniuliza, je, na wewe kwako iko Mwalimu Masudi? Na mimi kwangu iko. Sasa wewe unatukataza kwa ni haramu na kwako iko. Ndio. Lakini je, kwangu panaonekana vipindi gani? Leo nyumbani kwetu pako television, mama na baba wakatuuzia kinyamuzi, kama ndo kinyamuzi hicho ndo Star Time wakatuletea na Azam TV na hata makanali Plus nyumbani zipo. Sasa leo tunakuwa tunashindia kwenye television, tunaangalia zile sinema kama venye kuwa waliojaliwa kuwa na Star Time ndo wanaona zile manovela, na sisi mlijaliwa kusoma Vifaransa tayari, mashaallah. Dada tu hapo, dada ndo amekaa kucheka cheka kidogo kidogo, anacheka cheka tu. Novela. Tazameni sinema za novela zinafundisha nini? Nambe zinafundisha Uislamu? Hata siku moja. Ni ukafiri juu ya ukafiri. Wenye waliojaliwa kuwa na Azam TV ni sinema zetu tu na Azam 2, sinema Azam 2, sinema Azam 2. Sheni za kikafiri ziko pale. Zinatufundisha nini? Unashindwa kuweka hata TV Imani uyapate mawaidha. Dada, nakuhusia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, weka TV Imani utayapata mawaidha. Weka Mahasin TV utayapata mawaidha. Ukichoka zima TV. Nilikuwa na mtoto mmoja South Africa, ule baba yake na wale mabinti, baba aliwaonesha ya kwamba watoto wake wanawake TV ni haramu. Baba alikuwa na uwezo mkubwa sana South Africa. Mabinti zake walikuwa wanajua TV kama ni haramu, TV kama ni haramu. Ila watoto wakienda kutembea kwa anti kule, wanakutana pako TV na watoto wa anti wanaweka makatuni, masinema, manini. Wale mabinti wakiingia mle kwa shangazi, jambo la kwanza wanaenda kuzima TV. Sasa watoto wa shangazi wanagumka. Haiwezekani. Don't Uingereza vingi sana. Don't switch our TV. Don't switch our. Mtoto anaambia Kiingereza kimo kidogo. Kimo kidogo. Watoto wa shangazi wanagumka. Lakini wale watoto wanaambia TV is haram. Watoto wa shangazi, no, it's not haram. Shangazi yuko pembeni na kaka yake yuko pembeni, wanaangalia watoto. Au watoto wa kaka wanasema TV is haram, watoto wa shangazi TV is not haram.
Hii ndio ilikuwa mazingira ya baba aliwalea mabinti zake. Aliwaambia mwanzo huko TV ni haramu. Na ni kweli hadi sasa wanajua TV ni haramu. Naambie leo familia zetu tutawaambia kama TV ni haramu. Kwa njia gani? Mtoto mwenyewe tu ni shupavu. Kizima anawasha. Kizima dada, nakupa nasaha, nenda nyumbani kamwambie mama TV ni haramu. Mnanikubalia? Wakina dada mnanikubalia kama mtayasema nyumbani? Semeni inshallah. Jitume wewe mwenyewe. Ukitaka kuongoka unaitibu nafsi yako wewe mwenyewe. Ukikataa kuona seri leo, kesho, kesho kutwa, utamwambia mama seri ni haramu. Tena utamuingiza mama pole pole esprit, utamwambia mama seri ni haramu, ni haramu, ni haramu kweli seri. Mama anakubali kutoa pesa zake za kwenda kuchukua ule useri kule kwenye studio, analeta nyumbani, wanaona na watoto wameikaa kakiisha ka 700, ka 700. Tena walianza ka kwanza hadi ka 700. Chukua hizo franga, washaka toa franga hapo kwa studio zaidi ya malaki. Bado kuseri itaishaga ya 1200, wako 700. Unaona mazingira ambayo tunaishi nayo. Dada yangu na saa yangu, haya sio maisha haya. Haya sio maisha. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki na atupe maisha yaliyo mazuri. Dada yangu, nakupa nasaha nyingine, yani ibtaid ani ta'attur, jiepushe na kujiperfume. Hapa ndio kuna kazi hapa. Dada wa Kiislamu, jiepushe na kujiperfume dada. Unataka nini? Ni haram, parfum ni haram. Mbingu na ardhi vinakurubia kuachana sababu yako wewe dada wa Kiislamu umejiperfume. Mnakaklipe kangu ka video kako kanatembea sana. Kanatembea sana. Nilitoa mawaidha kwetu Buterere, nikawaambia parfum ni haramu, ni haramu. Mama mmoja akanipigia simu. Mwalimu Masudi, wewe ndio unapenda kuharamisha haramisha vitu sana weye. Nasikia huyo mama, tena mama wa Kiislamu mzuri sana. Nikamwambia so mimi ndio naharamishaga, ni Allah na mtume wake. Ni weye. Sasa nakwambia hivi, nitajiperfume kisha nitakuja mbele yako na uisikie parfum yangu, kisha uende msikiti wa Markazi ndio katangazie. Ndio mama wa Kiislamu huyo. Yaani leo wanakatazwa, kesho wanarudi, afu na baadaye wanamtuhumu yule mwadhiri. Subhanallah. Ndio maisha ambayo tunaishi nayo. Dada yangu, nakwambia wewe katika siku ya leo, parfum ni haram. Kama uko nayo nenda kaimwage, katupe kopo. Je, mmenikubalia? Mmenikubalia? Utarudi kujiperfume tena? Na ukirudi kujiperfume, Mwenyezi Mungu anakuona dada yangu. Nasaha yangu katika, jichunge sana. Na wewe sana nakwambia hivi, kamfikishie mwenzako ya kwamba tumesikia mawaidha, kujiperfume ni haramu. Dada, katika nasaha yangu ingine ya wabtaid ani samai alghina, jiepusheni na kusikia miziki dada. Wadada zetu wengi wanasikia miziki sana maskini. Hizi telefoni zao hizi, kila nyimbo ikitoka mpya iko nayo kwenye simu yake. Dada wa Kiislamu, wallahi ni haramu. Mziki ni haramu kwa dalili zote ya mtume na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kupata dalili ya mziki kama ni haram, Suratul Luqmani ni aya ya 3. Nenda katika mushafu soma Suratul Luqman. Anasema Allah subhanahu wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabil. Miongoni mwa watu wananunua miziki ili kuwapoteza watu miziki. Alitafsiri Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema alghina huwa, akasema hilo neno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakusudia ni mziki. Kwa hali ya aina yoyote tu mziki ni haram, dada yangu wa Uislamu. Wala tajma'u alghina wal Qur'an, na wala katika simu zenu usizichangi. Leo simu yangu hii inachanga mziki na Qur'ani, nimeitia kwenye memory moja. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Au kwenye kichwa chako dada umehifadhi alhamdulillahi rabbil alamin, na Na umechanga na mziki wa Zuchu na Diamond. Subhanallah. Dada wa Kiislamu, ni aibu sana kumwona dada iko naimba mwimbo. Dada unaimba nyimbo ya Diamond, na huko kwenye kichwa chake pako Qur'an, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni makosa sana dada yangu wa Kiislamu. Hii nasaha yangu nakupa, nenda na uitembelee. Ni makosa. Narudi kusema kwamba nyimbo, miziki ni haram. Allah wewe ni shahidi. Na yazungumza kwa sauti pana, mbingu saba, niko chini ya mbingu saba na niko juu ya ardhi saba. Na haramisha mziki, ni haramu, ni haramu. Na yoyote ambaye atayesikiliza mziki baada ya kuyasikia haya maneno katika siku ya leo, Allah wewe ni shahidi. Ya Allah wewe ni shahidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni aibu sana kuona dada yangu wa Kiislamu anasikiliza mziki. Dada yangu, kumbuka tadhakuri ya ukhti, yani annana au innana fi hadhihi dunya abiruna. Dada yangu kumbuka. Dada yangu wa Kiislamu, tunaishi katika dunia ambayo sisi yote ni wapitaji. Tutakwenda kwa Allah. Anasema Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na tuogope siku ambayo Mwalimu Masudi atafunga macho. Tuogope siku ambayo dada yangu wewe utafunga macho. Wallahi tutalia, tutalia sote. Dada anakwenda, dada anakufa, anakufa aje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadangu mmoja alifariki Buterere, sintomsahau, miaka kama misita sasa leo. Sita leo dada yangu huyu. Mikila nikiwa nawahubiria mabinti kama nyinyi, napata namkumbuka yule binti Asia aliyofariki miaka misita leo, kama ni misaba imekwisha. Dada yangu na kwenda kusali alfajiri, nyumba yao ilikuwa karibu na msikiti, na ndio ilikuwa njia yetu tunaenda msikitini kwetu pale, mashaallah. Nimepita pale alfajiri, dada yangu iko nafuma shuka, namwambia dada yangu Asia, tayari umesali? Anamwambia Mwalimu Masudi, hii dunia sikuja kucheza hii. Sikia maneno ya binti. Hii dunia sikuja kucheza, nimekuja kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama sikusali mimi nitakuja kuulizwa mwalimu. Nikamwambia alhamdulillah. Yamepita masaa mengi, dhuhuri imepita, imeingia, anapita pale. Dada Asia, umesikia adhana? Ndiyo Mwalimu Masudi, nilishasali alhamdulillah. Na sio tu dhuhuri, nilisali duha, zile raka za saa nne, saa tatu nimezisali Mwalimu Masudi. Kasema alhamdulillah, dada yangu Allah kuhifadhi. Haya maneno dada tu tunaagana, kumbe malakul mauti yuko anamchezea pale nyumbani kwao. Dada yangu bana, dada hajui wala mimi sijui kama dada leo ndo ataondoka dunia. Imefika la asiri, dada Asia kumbuka sala, anaambia tayari Mwalimu Masudi, hii ni devoir niko nayo. Imefika magharibi, dada Asia kumbuka. Inafika liisha. Subhanallah, dada anaambia Mwalimu Masudi tayari na liisha, nimeshasali na hivi naingia ndani kulala. Dada yetu alikuwa anaishi na wazazi, alikuwa bado hajaolewa miaka 18 19. Maskini dada mzuri sana. Ukimwangalia visage yake, dada yetu ni mzuri. Allah tunakuomba uweze kumhifadhi dada yetu na uweze kumpanulia kaburi lake ya Rabbi. Haya ambayo nakayaongea ni shahidi mpaka siku ya kiyama. Dada ananiambia Mwalimu Masudi, inshallah kesho tutaonana, hivi naingia ndani kwetu na wazazi wangu kulala. Nikamwambia na mimi naenda kupumzika nyumbani saa 2 ya usiku, maskini. Wamekaa, dada anasema, anamwambia mama, nasikia kitu mtumbo kinacheza cheza sijui ni nini. Mama yake anamwambia hapana. Anamwambia hapana. Dakika 10 imepita. Mama, nasikia kitu kinanila kwenye tumbo, mama nasikia. Hilo neno binti anasema nasikia, ndio dada anakwenda anaanguka, anakwenda anaanguka. Saa 2:30 dada anaiaga dunia. Dada alishinda mzima. Dada alishinda na ibada zake. Inna lillahi wa inna rajiun. Natafutwa muda wa saa 2:30 sipo, nimetupa simu ndani, nimelala saa 7 ya usiku, 8 ya usiku nachukua simu naangalia, kuna apeli nyingi kama na apeli kama 20 sana ni hizi. Naangalia namba ni moja, nimepigiwa simu. Subhanallah. Dada yangu wa Kiislamu, sikiliza maisha ya wadada wengine jinsi walivyoondoka dunia. Itakuwa mimi na wewe tuko hai mpaka sasa dada yangu. Nasikia simu kutoka Marekani, Mwalimu Masudi, nasikia Asia amekufa.
Naambia hapana, Asia hakufa, tulikuwa naye jana kutwa nzima. Nasikia amekufa. Naambia hapana. Kidogo narushiwa picha, tunaandika ile kama ni RAP, kama ni RAP sijui. Subhanallah. Hapana. Nachukua simu, napiga simu ya Asia, nasikia yani imezimwa. Nampigia babake simu, ananiambia Mwalimu Masudi, ndio nimekupigia sana simu, binti yangu ameondoka dunia Asia, inna lillahi. Hapana mzee. Ameondoka Asia, amekufa. Masudi njoo. Nimetoka saa 8 ya usiku nyumbani kwetu na kwao kuna kamwendo kadogo, nikafika. Jambo la kwanza nimeenda kuhakikisha chumbani, nikafunua shuka, nikamtizama Asia. Huyu ni Asia au niko naota mimi mwalimu? Huyu ni binti tulikuwa naye jana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kulia imenishinda, nikatoka hapo nikarudia nyumbani, nikalala na waza, hivi ni kweli Asia ameondoka dunia? Huyu binti tulikuwa naye jana, namuuliza habari ya sala, ananiambia ndio. Ah, subhanallah, nasema haiwezekani. Kumekucha saa 12, saa 1 asubuhi, saa 3 narudia kuona Asia, namkuta Asia kweli amelala, watu wako uwani wanalia, hivi kweli ni Asia amekufa? Narudi tena ndani, namfunua shuka, namtazama Asia, nasema kwa kweli hivi ndio nasikia saa nasikia saa akili zangu ndio zinaanza kuja sasa, kama Asia amekufa. Asia amekufa tayari Asia binti mwenzako. Huyu ni binti ambaye alipenda dunia kama wewe dada yangu wa Kiislamu. Kwa nini? Dunia ni uongo, tuko tunapita. Ndio maana nimesema yani ibtaid an samai alghina au tadhakur ya ukhti alkarim, yani anana fi hadhihi dunya abiruna, tunapita. Wa hiya daru mamaru, wa hiya daru mamaru. Hii dunia ni kilalo, ni kilalo, tunapita tu. Walaisa bidari maqar, hii sio nyumba ya kuishi milele hapa hata siku moja dada yangu. Wala al-akhiratu khairu wa abqa. Hivi nyumba ya akhira sio nyumba ya kubakia milele? Bala ya Allah, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia tunapita tu. Dada yangu wa Kiislamu, hizi nasaha zisikilize na uzitembelee na utayaona mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada yangu, katika nasaha zingine, miongoni mwa nasaha wakasema wa adam tharthara, wa adam tharthara, yani wa kathratul kalam. Dada, yani haipaswi dada wa Kiislamu kuwa na maneno mengi mengi sana mkinywa. Haipasi binti wa Kiislamu kama wewe dada yangu uwe na maneno mengi sana mkinywa. Hapana, hapana. Jiheshimu wakati wa kuongea. Jiheshimu sana wakati wa kuongea, na wakati unapoongea dada yangu, control maneno yako. Ili neno nikilitoa linaweza likatengeneza au likaharibu. Dada, nasaha yangu dada, usi mwepesi sana wa kutoa maneno kwenye kinywa chako. Na nasaha nyingine, wa qawlu sidq, yani qawlu sidqi, ya alayka an tuallimi anna kulla kalimatin taquliha hiya maktuba. Dada yangu, tambua ya kwamba kila neno unalolitoa linaandikwa na malaika wawili. Kila mwanadamu anatembea na malaika wawili. Mimi Mwalimu Masudi, wewe dada yangu, tunatembea na raqibun wa atid. Hawa ni malaika wawili. Raqibun ni yule mwenye kuandika mazuri. Kila unaposema maneno mazuri dada yangu anaandika. Leo ni dimanche saa 3:45, dada ameongea maneno mazuri mazuri sana. Dada, na pindi unapoongea maneno mabaya, kuko malaika wa kusoto huku naye anaandika machafu yote ambayo unayafanya. Dada yangu wa Kiislamu, tutambue ya kwamba kila tunalolisema lote linaandikwa. Kwa nini tusiyaseme maneno mazuri? Soma Qur'an, na hakuna maneno yaliyokuwa matamu kama Qur'an. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna ahsana alhadithi kitabullah, maneno matamu, poem iliyokuwa nzuri ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Qur'ani ni tamu. Tumpate binti kama wewe. Binti una juzu 2, una juzu 3, una juzu 5, una juzu 30 mkichwa. Fahari, fahari, jifakharishe dada, kia wewe ni msomaji wa Qur'an. Dada yangu, sijifaharishi na kuimba mimbo na kuhifadhi. Leo dada wengi kuandika nyimbo ni vitu vya kawaida. Anaandika nyimbo ya msanii fulani yote anaiweka mkichwa, lakini kusema Ni kusema acha mimi nijifundishe maalfabe, yani alif ba ta tha, hivyo alif b t th j h. Anashindwa dada, lakini yuko tayari kujifunza nyimbo yote mkichwa na anahifadhi. Unashindwa kuhifadhi Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada, ukaisoma Qur'an ni fahari kwa wazazi wako, baba yako, mama yako, wanasikia fieri, wanasikia proud. Dada, someni Qur'an. Dada, someni Qur'an, mtasikia raha ya Qur'an. Qira'atu al-Qur'an wa hawili an tahfadhi minhu qadran istita'atik. Dada, hifadhi Qur'an kadri ya uwezo wako. Juzu la ama. Ni aibu kumwona binti wa miaka 12, miaka 10 hajua hata kusoma alhamdu. Ni aibu mabinti kama vile nyie dada zangu wa Kiislamu. Kusoma alhamdu haujui dada. Wala mimi sijuage alhamdu, mimi sikusomaka Qur'an. Dada kweli haiwezekani. Haiwezekani. Jihimizeni kuisoma Qur'an. Dada yangu, jihimizeni kusoma Qur'an. Barabara ya 5 pale kwa Mwalimu Kanjali. Nendeni mkajiandikishe pale pako tahfidhul Qur'an. Mnaishi Buyenzi wengi, mnaishi Buterere kule masomo yapo tunafundisha. Tunafundisha kila siku na dakika. Mimi Mwalimu Masudi niko na masomo ya asubuhi, ya alfajiri. Nilianza nyumbani kwangu, nilifundisha wakina mama, wakina dada. Nimetangaza, njoweni wakati wenu, baada alfajiri, njoweni msome Qur'an. Nilipata wangapi sasa? Kitabu cha Mungu niko nakitangaza bure, sikuombi pesa yako. Hayo ni masomo ya baada alfajiri. Njoweni nyumbani kwangu niwasomeshe Qur'ani. Ukimaliza nenda nyumbani kwako afanye shughuli zako. Niliwapata wamama kama ni watano na mabinti wawili Buterere nzima, kweli? Ya, kweli kabisa. Yaani mimi najitolea wakati wangu sababu ya kukuelimisha kitabu cha Allah. Watu wanakataa kweli. Jamani, hivi kweli yani mtatushikaga mashati siku ya kiyama? Hapa nakataa. Tujifundisheni Qur'an wa kina dada, ndiyo kitabu chetu, ndiyo stati ya Muislam. Anasema hadi Allah, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mwanadamu atapiga kelele siku ya kiyama. Dada, utapiga kelele yaumul qiyama. Ni kitabu gani hichi? Baada ya kulipwa vitabu vyetu, shangalia yale maneno yako yote ya usutwa yote yameandikwa. Mwanadamu atapiga kelele, ni kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan, ni kitabu bana hakiwai kiliandikaga yote yote yote. Ndiyo mwanadamu atasema hichi kitabu sikitaki, ni cha kwako, ni cha kwako. Lakini yote haya tunakwambieni dada yangu, jihimize sana. Wakasema katika nasaha nyingine, wa adamu tahadduth bikulli ma nasma, tuwe tunajiepusha kuzungumza kwa kile ambacho tulichokisikia. Jamani, sio kila neno ambalo uliolisikia lisemwe. Dada, hapana. Kuna yenye labda yamekupita masikio, yaache yaende, usiyazungumzi, yasileti fitna. Yasileti fitna. Lakini leo kuna misali yenu mnasemaga yeti mimi sio kabati. Si ndio mnasemaga dada? Ashe wala mimi sio kabati, mimi nasemaga vyote. Asoke la neno ulilisikia dada yangu utaweza kulisema, yangine yaache yapite dada yangu. Ukasema katika nasaha nyingine nakupa dada yangu, yani wa adamu al-iftikhar wa tabahi. Dada, acha kujipiga piga mkifua. Mimi, dada wengi wanajipiga mimi. Hapana, wewe ni jifatun, wewe ni mzoga. Wewe ukifa unanuka sekunde tu, ukianguka tu hapa ina lillahi dada, masaa mawili wallahi tutafunga mapua hivi. Akili huko duniani unajipiga mkifua mimi. Al-iftikhar, tuacheni kujifakharisha. Unajifakharisha na nini wewe? Na uzuri wako? Ndio ni uzuri wako, Allah amekuumba, lakini hapana kujisifu kwa watu kwa mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi nina mali. La, acha. Dada, nasaha yangu nakupa, kama wewe ni mzuri sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alikuumba vizuri, alhamdulillah. Lakini dada yangu acha kujifaharisha sana. Naam. Wakasema katika nasaha nyingine, la takthiru min ad-dhahki. Dada yangu acha kukithirisha kucheka cheka saa zote. Usitaki kuonesha watu meno yako dada, hapana. Ukiwa mwepesi wa kuonesha watu meno, ndio umewakaribisha wanaume. Kuna wadada wengi wanaongea sana na wanaume sana, na hili jambo halifai dada yangu. Jiheshimu dada.
Jiheshimu dada yangu Muislam, usiwi mwepesi wa kuonesha meno. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutilu samti wal fikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana alikuwa anaikaa kimya kimya. Tumuige Mtume dada yangu, muige Mtume mwenendo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaikaa kimya, hakuwaga anasema sema, bali Mtume alikuwa anafikiria sana kesho atafanya nini. Na wewe fikiria, leo mimi ni binti, kesho nitakuwa mama, nitaishije katika ndoa yangu? Nikimpata mume, ni mume gani ambaye nitamchagua? Dada yangu wa Kiislamu, tuwe na fikra kama vile hizo. Na wakasema wa alaika an tahdhiri an yakuna kalamaka fi wujudi rijal ghairi almaharim, tusiwi tunaongea ongea sana dada mbele ya wanaume wasiokuwa maharimu wetu. Dada wa Kiislamu, wadada wengine shaona sana wako na mawasiliano sana na wa vijana sana barabarani, na hata kina dada usijunga mambo ya kubuyenzi kule kwetu ngamu za Ndahangwa. So hivi leo Jumamosi, jana Jumamosi na leo Jumapili, wadada wengi wa Kiislamu wanakimbiaga sema sport. Nadhani na Buyenzi mnayafanya hayo. Wadada wengi wanakimbia sana sport, wanavaa jilbabi zao za uongo na suruali zao za ndani, asema wanakimbia. Dada wa Kiislamu anaamka mapema sana, anafajia fajia ua wake, baadaye huyo baharini. Unafuata nini baharini, dada yangu wa Kiislamu? Uliambiliwa kule ndo sporo, ile ndo sporo ile. Unashindwa kufanya sporo chumbani kwako, sasa mpaka niende baharini kwa wanaume wanione kama mimi nafanyaka sporo. Ni aibu sana, ni aibu sana. Na hata baadhi ya wakina mama wengine, hata na wakina dada wengine wanaenda kujanisha kwenye gym. Gym ni gym kweli. Inawekwa miziki pale ndio mnarukaruka, dada anaruka, mama anaruka. Mama unataka natoka ku gym mwalimu. Gym. Hivyo unajua gym wewe? Wamenyosha mgongo vizuri. Nani kakunyoosha? Na Pascal. Ndio kamnyosha Pascal. Subhanallah. Ya Pascal amekunyoosha mgongo wako mama. Na wadada wengi sana. Acheni na mambo dada. Ndio maana nakwambia tuache kufuata Ulaya sana, tutaharibika. Tutaharibika sana. Tusifate sana Ulaya. Na wasema yani ihris an yakuna kalamaka jadan duna rafa sauti. Dada yangu wa Kiislamu, usiwi mwepesi wa kuregeza sauti wakati wa kuongea. Ifanye sauti yako iwe jadan, yani sauti ambayo isiwi nyepesi sana, lazima iwe nzito nzito sana, hata mbele ya watu wakisikia huyu ni dada, ni mwanaume, ni mwanamke, yani wamekugusa sauti yako. Lakini ukianza kuleta ile sauti yako nyororo, ndio mwanzo wa matatizo dada yangu. Wasema katika nasaha zingine, namalizia muda wangu, na sema tajtanibu alhadith anil akharina bilghairi, jiepushe kuwazungumza watu. Dada, jiepushe kuwazungumza watu, shughulika na mambo yako, yaache mambo ya wengine. Dada yangu mimi nakunasihi wewe ambao leo tuko mimi nawe karibu hapa, yaache mambo ya wengine, shughulika na ya kwako, ndiyo utafaulu. Tusiwi miongoni mwa watu wenye kujishughulisha na mambo ya wengine. Wakasema wahdhar min alkadhbi walbuht. Dada, jiepushe na kuwa muongo. Dada mzuri, dada wa Kiislamu sio muongo, hapana, hapana. Ukimwona binti ni muongo, subhanallah, subhanallah. Jiepusheni na kuwa waongo dada zangu wa Kiislamu. Na wakasema kun latifan fi kalamika ma'a nas, kuwa mwepesi dada, kuwa mwenye kuwaitikia watu pindi wanapokuita dada yangu. Hiyo ni moja miongoni mwa tabia na nasaha zetu za leo. Wala takun qasiyatun au mutakabbiratun falkalamu tayyibatu hiya allati tanalu alqulub. Wanasema wala takun qasiya, dada usiwi na roho nzito, roho ngumu. Kuna watu wana roho ngumu sana, ni binti kufanya maasi kwake anaona ni vyepesi sana. Subhanallah. Wewe ni mcha Mungu dada. Dada yangu, nafsi yako isiwi nzito sana, yao mutakabira, au si mwenye kiburi. Dada wa kiburi hawagi mwanamke wa kiburi. Mwacheni, mwenye kiburi ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kiburi ni Allah tabaraka wa ta'ala. Mwanamke binti kama wewe dada yangu, usiwe na kiburi. Wakasema fal kalamu tayyiba, maneno mazuri kila siku, hiya allati tanalu alqulub, ndiyo yanaijenga roho. Maneno matamu ndiyo yanaitengeneza roho. Wakasema taalima an din, jifundisheni Uislamu. Dada, jifundisheni Uislamu, someni dini yenu mtaijua. Waqra'i kitaban, Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na jifundisheni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ikhtilafu min ghairi, dada acheni mzozano, dada yangu acheni kuzozana zozana, kubishana bishana, msitofautiani na rafiki yako. La tastakhdimi lughatan anifatan fil khilaf, usitumii lugha kigeni wakati uko na shwana na ndugu yako ukamwambia lugha ya kigeni. Kwa mfano uko natukanana au uko na shwana na rafiki yako ukaingiza lugha ya Kifaransa kwa kumtukana ndugu yako. Hii sio tabia nzuri dada yangu wa Kiislamu. Nasaha yangu ya leo, unapogombana na mtu jifunze kuto kuingiza lugha ya kigeni dada yangu. La tatruku nafsaka, usiiache nafsi yako tafakkurun fi umuri alkhabitha, usiiache nafsi yako ikawa inafikiria machafu kila siku. Dada, usikubali roho yako, nafsi yako ukaiweka kwenye maangamizo. Wakina dada wengi tumeikaa mambo ya ushat. Subhanallah. Wakina dada wengi leo wanacheza mpira. Wadada wengi wanacheza mpira. Huyu ni binti wa Kiislamu anacheza mpira. Wako. Hamjawaona? Wako wamejaa. Yote sio mazuri dada yangu wa Kiislamu. Kun sadiqan fi kalamik. Sema kuwa mkweli kwenye maneno yako dada. Kuwa mkweli. Dada, tuwe wa kweli kwenye maneno. Ukiwa mkweli kwenye maneno, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezea mambo yako, kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, zungumzeni maneno mazuri. Mtapozungumza maneno mazuri wakina dada, yuslih lakum a'malak, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakutengenezeni mambo yenu. Wakasema wabtasimi linnasi wala tatruki nafsaka taghdab. Dada yangu, kuwa mwenye kuwatabasamia watu, uwe mwenye kutabasamu wakati wote dada, usiwe mwenye kukasirika kasirika kila siku, usiwe mwenye kukunja kunja uso dada yangu wa Kiislamu. Hilo ni jambo ambalo huwa shetani mara nyingi shetani bana anapenda kumchezea mwanadada, anakuamrisha ukasirike kasirike, uvimbe vimbe. Lakini katika nasaha zetu za leo anasema kun yani kun yani maana yani ibtasim linnas wala tatruki nafsaka taghdab. Anasema kun sadiqan fi kalamik tatruki nafsaka tasahulu fil amri bil ma'ruf. Akasema usiache nafsi yako iwe yenye kughafilika katika kuamrisha wema. Usiache nafsi yako iwe yenye kughafilika katika kuamrisha wema na kukataza mabaya. Dadangu wa Kiislamu, nasaha zangu za leo zitakuwa zimesimamia hapo biidhnillahi taala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote ambayo tumeyazungumza haya, kwa yote ambayo tumeyazungumza katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu nakuomba yawe ni ya kheri kwetu ya Allah, yaweze kutujenga katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwanusuru dada zangu hawa ya Allah, wape mwisho uliokuwa mzuri dada zangu ya Allah, wanakupenda Mwenyezi Mungu, dada zangu wanakupenda, na wewe tunakuomba kwa huruma wako Mwenyezi Mungu uweze kuwapenda dada zangu hao, waweke baraka ndani ya maisha yao, wanatarajia mazuri kutoka kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala, uweze kuwapa mazuri yao ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba uweze kumhifadhi mama yetu huyu, umjalie maisha yake yawe mazuri, na azidi kuwakusanya mabinti zetu kama vile hawa ya Rabbul Alamin, bifadlika wa ihsanika ya akramal akramin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.